You called when I had patient. What's up? I'm in a barrack and I wanted to know if you'll be out in time we hook up. Hizi ni message zilikuwa already ziko kwa nimesoma zote.
I won't be available till weekend.
I won't be available till weekend.
Do me a favor and tell me how to get that kid, please. I need a baby and I'm tired of begging. What?
I told you I can't get pregnant. I told you if you need a baby, come we get married or stop using contraceptives.
Make you pregnant.
I make you pregnant. I told you I can't get pregnant due to the complication I got when we removed that fetus.
I told you I won't get pregnant due to the complications. And removed that fetus because
No wonder we fuck daily and no baby. I'm sorry anyway. Let us get married then. Acha ujinga Brian. You have a wife. Just help me get the person alichukua yule mtoto. I need the baby please. Acha ujinga Brian. Your wife. You have a wife. Just help me get the person alichukua yule mtoto. I need the baby please. I'll add you 500, that is a half a million on top of the 1.7 million if you show me where the kid is. No, sio na sio deni. Kuna pesa za harusi yangu niko nazo and I swear I'll give you.
Who is Brian? Si useme tu who is Brian?
Please wewe sasa hatutaki kuongea na wewe.
Who is Brian? Ulimtumia pesa ngapi? 1.7, you can imagine.
Na amepatia na pesa yote.
Ametumia, mbona umemtumia do? Who is he?
Babe, tutaongea kwa nini?
Usiniite babe. I've been faithful to you. Nini sijakufanyia? Ah, huyu hatuwezi ongea. Tunaongea nini sasa na yeye? Tunaongea nini?
Hiyo sasa swali natakana ulize msichana wako, si mimi.
Kataa mtoto. Mimi nataka kuona mtoto.
Hakuna mtoto utaona.
Hiyo ni mimi na wewe. Nataka tu kuona mtoto.
Hapana mama. Hapana.
Nataka tu kuona mtoto sababu wakati niliongea na msichana wangu aliniambia ameishi akituma pesa, akituma pesa, akituma pesa kwenu sababu ya hiyo mtoto. Kama sio hiyo mtoto angetuma pesa.
We mama, hata wewe si mama mzuri.
Hata wewe uko na makosa, uko na makosa.
Wewe si mama mzuri.
Una ulienda ukatafuta daktari.
Unaweza lea msichana kuwa hivi na msichana wako anatoa mimba na hujai jua. Sasa hii ndio unakuja unaniongelesha nini wewe?
Wewe mwenyewe ungenitafuta.
Usifanye tukosane na wewe. Umesikia wewe?
Ungenitafuta.
Ukiona mtoto anatoa mimba, which means kuna mimba zingine ulisamtolea.
Hapana.
Na kwa nini hiyo mimba alikuwa kama nataka kutoa?
Hapana. Hata ndio nashindwa mbona ulienda kubeba msalaba yenye sio yako.
Mimi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mama Brayo, nimeshukuru sana kuonana na wewe. Wewe ni mama kama mimi. Lakini na ninashukuru sana uko na huyo mtoto wangu mjukuu umenilelea. Kitu yenye nimestuka ni hii. Hiyo story yenye nilisikia na mtoto wangu alipelekwa hosi. Akaenda akafanyiwa operation, akatolewa mtoto, mkapeleka mtoto. Msichana sijui iliendaje, na huyo msichana ako na wazazi. Mbona hamukuuliza wazazi wa huyo msichana wako wapi? Apart from that, huyo msichana angekufa hiyo siku, mungetutafuta? Nimekuuliza hiyo.
Hata mimi nimekushukuru juu leo ndio siku ya kwanza kuniona, mi pia nimekuona. Nimesema asante.
Karibu.
Saa ilikuwa hivi Mama Viona. Mi wakati yenye kijana wangu alipea msichana wako mimba, kijana wangu alikuja kwangu wakiwa college. Akaniambia, mama, kuna msichana tulikuwa kama tunafanya na yeye urafiki na mimba ikatokelea. Nikamwambia huyu mtoto wa bradhangu, Brayo, kenye itafanyika itabidi mlee huyo mtoto. Huyo msichana akubali kubeba mimba, akisasa mimi nitakubali kulea mtoto, msichana aendelee tu na
Na masomo.
masomo. Ikakaa hiyo wakati msichana wake alikuwa na mimba ya miezi ngapi?
3.
Mimi niliona tu msichana kwa simu. Kakakaa tena Brian akanirudia, mama, unajua huyo msichana alipatikana kama anakunywa madawa. Nikamwambia Brian, sasa tutafanya aje? Juu mimi nilimwambia huyu msichana akubali tu abebe mimba. Hata sasa hiyo Brian alinipea simu nikamuongeleza. Nilimuongelea tu na yeye kwa simu. Msichana akadanganya ati mama, wacha sasa nitabeba.
Dakika kidogo tena mi Brian tena ananipigia, mama, yule msichana amekataa kubeba mimba, alipatikana kama anatoa mimba. Umefanya nini Brian? Sasa mama ako hali mbaya, amenipigia simu kama leo, kesho tena ananiambia msichana ameamka kama hata hawezi tembea. Sasa mimi nimwambia Brian, sasa tunafanya aje? Tunafanya aje Brian? Ha? Brian pia alikuwa kama analia. Mi pia nilienda nikaongea na mama mwingine hapo, akaniokopa, akanipea pesa. Nikakuja nikachukua msichana wako. Huyu kijana wangu huyo wakati hakuwa na kazi. Ha? Huyu msichana wako pia hakuwa na pesa. Sasa ni mimi. Sasa nikamwambia Brian, itabidi sasa tuende tusaidie mtu mmoja. Kama ni mama ama kama ni mtoto. Msichana aliniambia hataki mambo ya mtoto. Eri mtoto akufe abaki. Nikamwambia msichana, unaongea aje? Unataka we mtoto akufe na we ubaki, hivyo ndio unasema. Sasa mama Viona, mi singe lazimisha msichana wako ati abaki akiwa uhai na mtoto akufe, na hawa wote ni watu wangu. Niliongea na daktari, nikaita daktari kando. Nikaambia daktari, hii mimba vile unaona huyu sasa, hata saa yenye alilala juu mimi nilikuwa kama naona mtoto anaruka ruka ndani ya tumbo. Daktari ananiambia usipofanya haraka hata huyu mtoto atakufa. Juu huyu msichana ni kama alimeza dawa mingi sana. Nikamwambia Brian, nikaita Brian, nikaita daktari, daktari utatusaidia aje? Juu hao sasa huyu msichana anaweza kuwa bibi ya kijanangu, huyu mtoto pia hatujui vile atakuwa, atatusaidia maisha ya kesho. Daktari aliniambia mama, kenye tutafanya saa hii tutaangalia kama huyu msichana anaweza sukuma huyu mtoto atoke. Na akikataa tutampeleka operation, tutoe huyu mtoto. Eli mtu mmoja wakuwe uhai wote, ndio sasa. Na msichana alisema hapo yeye hataki mambo ya mtoto. Hataki mambo ya mtoto. Nikamuuliza msichana wangu, si ukubali tu daktari akusaidie upate uhai na usae huyu mtoto akiwa uhai na nichukue mtoto unilee. Aliniambia mama, wacha nikwambie, babangu ni mkali na mamangu ni mkali. Hawataki, wataniambia ati nikizaa mtoto hiyo ndio certificate yenye nitaenda nayo kwa boma yao. Sasa mimi msichana wako alinishinda.
Mimi kama mzazi wa msichana nitakwambia hivi, hiyo yote ilifanyika na ikaisha. Mimi mlinificha, hamkuniambia. Lakini kitu yenye mimi nataka na wao nataka kuona huyo mtoto.
Mtoto gani unataka kuona na msichana wako?
Huyo huyo mtoto.
Msichana wako alisema hataki kuona.
Mimi sikukataa mtoto, mimi sikukataa mtoto.
Hiyo sasa swali natakana uulize msichana wako, si mimi.
Mimi nataka kuona mtoto.
Hakuna mtoto utaona.
Hiyo ni mimi na wewe. Nataka tu kuona mtoto.
Hapana mama. Hapana.
Nataka tu kuona mtoto sababu wakati niliongea na msichana wangu aliniambia ameishi akituma pesa, akituma pesa, akituma pesa kwenu sababu ya hiyo mtoto. Kama sio huyo mtoto angetuma pesa. Kwa hivyo ako na haja na ya hiyo mtoto. Mpaka pesa za mwisho alituma 1.6 million.
Aya, sasa wacha nikuulize hivi Mama Viona. We ni msasi, umekaa hapo penye umekaa. Kama kijana wangu saa yenye alipea msichana wako mimba, kijana wangu alikimbia kwangu akaniambia amepea msichana mwingine mimba na huyo msichana.
Lakini hawakusema, si unaona?
We nyamaza tu sasa, yeye ulikuwa kama unaongea mimi nilinyamaza.
Sawa, ongea.
We si unyamaze unisikize. Kijana wangu alikimbia. Akakuja akaniambia. Na saa hiyo mimi hiyo harakati nilienda nikaona huyo msichana wako alikuwa mtu mkubwa. Hata saa hiyo daktari alimuuliza uko na ID? Akasema yeye ako na ID. Mbona yeye hakuchukua ruhusa yake ampigie mamake, mama niko na mimba nataka kutoa. Vile kijana wangu alikuja kwangu akaniambia.
Si unasikia alikuwa hali mbaya.
Au hakuwa hali mbaya, si kwanza wakati alianza kutoa hii mimba hakuwa na hali mbaya.
Unajua namba 1 sijakutana na kijana wako ndio niulize hii mimba wakati alikuwa anatoa. Walikubaliana kwanza hii mimba itolewe.
Kijana wangu hawezi kubali mimba itolewe, ndio maana nalea mtoto.
Msichana wako ndiye hakuwa kama msichana wako ndiye alikataa kulea mtoto.
Lakini mimi sasa nataka kuona mtoto.
Mtoto gani utaona?
Nataka kuona huyo mtoto.
Eh.
Nataka kuona huyo mtoto, sio kwa ubaya. Nataka tu kuona mjukuu wangu.
Mama, mtoto hautapewa. Mtoto siwezi kupea, my dear.
Sitaki unipe, nataka tu kumuona kwanza.
Eh. Uone yako wapi na msichana wako alisema yeye mtoto atolewe akikufa.
Hiyo ni ya huyo, unajua hiyo wakati hiyo msichana alikuwa mdogo.
Nikupeleke hapana, huyu mtoto serikali anakubali mtoto mtu akifika 19 years, huyu si mtu mkuu, huyo si mtoto. Mtu kama anaweza beba mimba, huyo si mtoto.
Bado alikuwa mdogo.
Mdogo aje na anasaa.
So mama, nataka kuuliza huyu ndio mwenye makosa ama ni mtoto wako mwenye makosa?
Bado alikuwa mdogo. Ah, sijasema huyu ndiye mwenye makosa ama msichana wangu. Hata huyu nitaweza muwekea makosa wakati walikuwa wanafanya hizo zote na operation nini nini nini, mbona hawakunitafuta?
Ushaona huyu mama?
Mi sijawahi muona.
Mama, ushaona huyu mama?
Mimi sijawahi muona.
Na kwa nini tunablamiana? Kwa nini tusi come up na solution? Wewe unataka kuona mtoto.
Mi nataka kuona mtoto.
Unataka kumuona mtoto kama nani?
Nataka kuona mtoto kama soso ya mtoto na nijue niko na mjukuu. Hata kama ataendelea kuishi mahali yako, lakini nijue niko na mtoto, mjukuu wangu.
Na ni kifua sasa.
Hakuna mtoto.
Ah, sio kifua.
Sasa
Sio kifua.
msichana wako alikwambia nini?
Msichana wangu aliniambia nataka mtoto.
Unajua mam, hii mambo yote ati nataka mtoto, nataka mtoto si kitu ya kuchukua pale na kuja kupeana hapa. Huyu mama amelea huyo mtoto kutoka akiwa mdogo.
Amemlea tuchakataa.
Ni kweli? Kutoka akiwa mtoto mdogo akamlea. Na mimi huyu mama mimi namjua vizuri because wakati yeye alichukua ule mtoto kutoka, alikuja akaadmit ya kwamba alichukua ule mtoto na wakiwa na kijana wake ambaye ni Brian. Unaona? Viola ambaye ni your daughter. Wewe ashaikuambia kwamba ako na mtoto?
Hajawahi niambia. Na for example, wacha nikwambie, Brian angekuwa wangu na Fiora akuwe wa huyu. Hata mimi ni mama ningelea huyo mtoto vile huyo mama amelea huyo mtoto. Singetupa mtoto ama nikatae damu yangu. Singetupa huyo mtoto.
Unataka kumuona ama kumchukua?
Nataka kumuona na nitaweza mchukua tena.
Unafikiria hao wakalea mtoto akafika mahali amefika, alafu wewe uingilie umchukue tu mara moja hivyo? Unafikiri ni kitu rahisi?
Nataka kumuona kwanza.
Unaona mtoto ufanyie nini?
Nataka kuona mtoto. Nataka kuona mtoto. Mtoto nitaweza mchukua. Of course, yeye huyu mtoto ni mchukuu wake na mimi ni mchukuu wake. Huyo ni mchukuu wangu na ni mchukuu wake. Si unaona? Hata nikiona mtoto sitamchukua kabisa. Mtoto atakuja anatusalimia, anaishi tu mahali vile anaishi. Lakini ikiwezekana mtoto atakaa kwa wazazi wake mpaka amalize 18 years kwa mama yake. Ni vile sikuwa najua hiyo story. Huyo mtoto angetoka huko kitambo. Si unaona? Sikuwa najua.
Mama, unajua mimi sitaki kuingilia mambo yenu. Utamkubalia aone mtoto?
Mi sina hata mtoto wako. Mi sina hata mtoto wa huyu msichana wake. Sijui huyu mama ananisumbua kwa nini.
Una mtoto wa msichana wangu kwani huyo mtoto wa kijana yako si ndiye mtoto wa msichana wangu?
Sina.
Ndiye tunaongelea.
Mimi hata sijui, mi sina mtoto wa msichana wako.
Huyo mtoto
Juu hata huyu msichana wako ajai hata nitumie hata ndururu. Mama, chukua hii pesa umbaie mtoto. We na ndio nimesikia kwa mdomo yako ati alituma hizo pesa yenye unataja taja.
alituma hizo pesa 1.6 alitumia baba mtoto sasa.
Alitumia nani? Si alitumia baba mtoto, huyo alikuwa mpenzi wake.
Baba mtoto wanaongea na yeye.
Huyo alikuwa mpenzi wake. Na mimi anijui.
Baba mtoto ndiye anafaa kuambie sasa. Ndiye anafaa kuambie.
Mi huyu msichana wako anijui. Ajui hata mwenye anamlelea mtoto.
Wakati mlimpeleka Hosea hakukujua ama hamkuonana?
Mimi niliona msichana hadi nikakaa na yeye hivi. Hadi nikamuita msichana wangu.
Hiyo siku ndio ulimuona the first and the last.
Nilikuwa kama nimeongea na yeye kwa simu. Sasa mtu mwenye umeongea naye kwa simu jui hata kama unaongea na setani. Mi sasa kufika OC ndio nilipata msichana. Nikamuita, nataka ufungue macho unione. Hadi akaniita, mam. Mi kenye nataka saa hii, nataka hii mtoto itoke kwa tumbo akikufa. Sitaki maisha yangu, sitaki kuona huyu mtoto. Nikienda na huyu mtoto kwetu, mama yangu na baba yangu wataniua.
Wacha nikuambie vile tuko hivi. Sasa ndio utajua Wakisii ya kina nani. Sisi mtoto wetu hajawahi potelea nje. Akuwe wa kijana ama wa msichana.
Lazima atakuja.
Ni vitisho mama.
Ah, sio vitisho.
Ni nini hiyo
Wacha tu hata
Lazima atakuja.
mbaya
mimi wacha nikwambie.
Anasema ajui mtoto nini nini nini.
Unajua si
Si aniambie mtoto wako Banga mkuje kama
Hizo ni vitisho baridi. Hizo yenye unasema hizo ni vitisho
Na
mnakuja
baridi.
sasa huyu na yeye akisema kwamba hata yeye anajua Wajaluo ni kina, utajua Wajaluo ni kina nani?
kusalimia mtoto. Ah ah.
Wacha na huyu mama ananiambia hizo vitisho baridi. Mimi ndio nilienda nikamwambia msichana wako atoe mimba.
Watoto hawajawahi potea hivyo.
Ah, nilikwambia msichana wako, wewe mama, hata wewe si mama mzuri.
Hata wewe uko na makosa, uko na makosa.
Wewe si mama mzuri.
Mna ulienda ukatafuta daktari.
Unaweza lea msichana kuwa hivi na msichana wako anatoa mimba na hujaijua. Sasa hii ndio unakuja unaniongelesha nini wewe?
Wewe mwenyewe ungenitafuta.
Usifanye tukosane na wewe. Umesikia wewe?
Ungenitafuta.
Wewe usifanye hata unaniambia Wakisii ni wakina nani?
Ungenitafuta uniambie.
Hata wewe utanijua.
Eh.
Hujai kunijua na utanijua leo.
Ungenitafuta, ungenitafuta uniambie.
Nikutafute kwani mimi ni bwana yako nikutafute?
Lakini wacha
We, usiniletee wewe.
wacha tuende chini.
Tuheshimiane. Sitaenda si chini.
Mi nataka kuona mtoto.
Nikulelea mtoto alafu unaniambia unakuja kuchukua.
Nataka kuona mtoto.
Ya nani unaona?
Nataka kuona huyu mtoto.
We, mwambie msichana wako akupeleke kwa daktari mwenye alitoa mtoto kwa mimba yake. Amwambie mtoto ako hai ama mtoto alikufa.
Utajua.
Ati nitajua.
Eh, utajua.
We, na usinicheze.
Utajua.
Kwa
Unajua
Utajua.
mambo ya huyo mtoto utachukua nikikufa, lakini nikiwa hai ngo hautapata.
Utajua. Utajua. Eh.
ni mtoto, unajua mama unapigania mtoto ambaye wewe mwenyewe hujaiona. Wewe uko na uhakika gani kwamba ako na huyo mtoto?
Si nimeshaelezewa, hata yeye mwenyewe alinieleza.
Ushaelezewa, si ndio?
Yeye mwenyewe amenielezea.
Ushaelezewa.
Eh.
Mimi sijakuelezea ati niko na mtoto.
Sasa nikuulize juu unasema kwamba anaelezewa, si ndio?
Eh.
Umeelezewa.
Eh.
Uko na uhakika gani ya kwamba msichana wako anajua?
Msichana ameshaniambia.
Na sasa kwa nini unatishi?
Na yeye akaniambia. Eh.
Na kwa nini unatumia maneno kusema ya kwamba atajua Wakisii ni kina nani? Huyu mama amelea ule mtoto.
Sasa kitu yenye kinafanya niseme hivyo ni vile nimeona ni mkali, hataki tuone mtoto. Unajua maneno hatukimbiliani mtoto, hatukimbiliani, ukiwezi kimbilia maneno. Angeitikia sisi tuende tuone mtoto turudi, sawa? Ingekuwa hata angeishi na mtoto, tukue kama watu wenye tunaenda kutembeleana sababu ya yule mtoto. Hatukuwa tunataka maneno mingi.
Na kama hawataki kupeana huyo mtoto?
Sasa itabidi.
Huyu mtoto
Is it by force?
Sio by force.
wewe mtu wa TV, wacha nikuulize hivi.
Itabidi. Sababu
Huyu mama anataka kuona mtoto. Mtoto ambaye daktari, hata daktari mwenyewe anaweza kuja aseme msichana wa huyu mama hakuwa kama anataka mtoto. Unataka kuona ni? Unataka kuona kitu yenye msichana wako hakuwa kama anataka.
mimi mwenyewe kama mama msichana, si mungenitafuta mniambie mimi mwenyewe ningekosa huyo nini kulea huyo mtoto wangu?
Nikutafute wapi? Unajua mtoto, ukiona mtoto anatoa mimba, which means kuna mimba zingine ulisamtolea.
Hapana.
Na kwa nini hiyo mimba alikuwa kama anataka kutoa?
Hapana. Hata ndio nashindwa, mbona ulienda kubeba msalaba yenye sio yako?
Mimi nibebe msalaba gani?
Ulienda kumtoa aje mimba?
Yeye ndiye alikubali.
Na wakati mlipaitika mtoto akakuwa uhai ndio mkapeleka kwenu. Na kama mtoto angekufa, ungenipigia simu niambie unatoa.
Hata ukiona nimemchukua, nimemlea hadi saa hii, angekuwa angewekwa kwa box ningemchukua.
Na kama angekufa ungeniambia?
Ningemchukua. Nani? Huyu mwenye alikuwa kama anataka kifo. Ukiona mtu ameanza kumeza dawa, hata saa hiyo daktari ndiye alimsaidia akatolewa huyo mtoto. Kama huyo hata daktari angekuwa daktari mbaya, hata msichana wako angekufa. Hata wewe saa hii ungeniambia tu mama, asante.
Wacha.
Umefanya bado naona na bado unanilazimisha tunaona mtoto.
Hapana, mimi tu nataka kuona mtoto.
Hakuna mtoto utaona.
Nataka kuona mtoto.
Kama ni nguvu unaniambia Wakisii, hakuna mtoto utaona.
Si
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love